Kama unavyoona kuna bango kubwa kabisa la kampuni ambayo inasimamia kazi za wasanii ambayo inafahamika kwa jina la Lycos Empire, na watu ambao unawatazama hapa kuna msanii pamoja na viongozi ambao wanahusika moja kwa moja na kampuni hii ya kusimamia kazi za wasanii. Lycos Empire ni kampuni kubwa ambayo imeanza kujikita na kazi za wasanii na kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya kazi katika kampuni hii. Lakini kwa sasa, kwa leo tumeamua kumtambulisha mmoja kati ya wasanii ambao wao watakuwa wasanii wa kwanza kabisa kusainiwa na lebo hii ya Lycos Empire. Yaani ndio msanii wa kwanza kusainiwa ambao pia ni producer, wengi tunamfahamu. Mbele yenu kama mnavyoona kuna wanasheria pamoja na mikataba ambayo moja kwa moja itakuwa ikionyesha lile tukio la yeye kusaini. Kwa hiyo kikubwa hapa pale ambapo wanasaini, tunaomba basi picha pamoja na video zote zielekezee pale. Ndio kitu kikubwa, main point ni hapo.
Kwa majina mimi naitwa Mr. Patrick John Chacha. Mimi ni msemaji wa kampuni hii ya Lycos Empire Limited. Na ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru waandishi wa habari wote ambao mmefika hapa siku ya leo kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kutambulisha hapa msanii wetu wa kwanza kabisa katika lebo anayefahamika kwa jina la Bonga. Naamini wengi mtakuwa mnamfahamu. Pia nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu Chazi hapa ambaye yeye ni general manager wa kampuni yetu hii ya Lycos Empire, ili aweze kuendelea na shughuli ambayo inafuata.
Habari ya mchana mabibi na mabwana. Niseme kwa Waislamu asalamu alaikum, na Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Charles, ni mkurugenzi mtendaji wa Lycos Empire Company Limited. Kwa niaba ya viongozi wenzangu na kwa niaba ya kampuni nzima, hasa hususan mkurugenzi mkuu ndugu Juma Ramadhani na viongozi wengine waandamizi ambao hawakuweza kufika hapa kwa sababu ya shughuli pia za Lycos. Tumeshukuru kwa ujio wenu, lakini pia kama wenzangu walivyokwisha kutangulia kuwatangulizia maneno ya awali ni kwamba tunaenda kusaini msanii ambaye tutasema kwamba ndo mzao wa kwanza katika kampuni hii ambaye ndo Hassan Rajabu almaarufu kama Bonga. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli tuweze kushirikiana nanyi na hasa sana katika safari hii ya kuendelea kukuza sanaa katika taifa letu la Tanzania. Tunawasihi na tunawaomba kabisa msitutenge, tunahitaji ushirikiano wenu katika safari yetu tunaenda kuanza katika siku ya leo. Nafikiri nisiwachoche katika mengi. Maneno mengine ni kwamba tutaendelea na shughuli sasa rasmi ya kumsainisha Hassan almaarufu kama Bonga, alafu baadaye hapo tutakaribisha maswali mawili matatu ili tuweze kupata hata maswali kutoka kwenu. Tuko tayari kuwajibu na kwa ushirikiano wa hali ya juu. Asanteni sana.
Naweza mkasogea tu hapa karibu kama hapa kidogo. Mkisimama basi mkabidhiane mkataba kwa njia ya mikono, basi mkaweza kupata picha hapo. Wanasheria pamoja na general manager, kabidhiane hapo mikono.
Kwa jina naitwa Bonga, wengi wananifahamu kwa jina la Producer Bonga. Nilikuwa na mengi leo na machache kuongea kutokana na kampuni yangu mpya ambayo nimesaini nayo. Wengi walikuwa wananitambua kama Bonga ni Producer ambaye alikuwa anafanya kazi katika studio fulani. Sasa hivi nimefanya movement fulani, nafanya na kufanya kazi na Lycos Empire kwa sababu zangu za kimsingi ya kama msanii. Sasa nimeamua kusaini kama msanii na nimetoa kazi zangu kama msanii, so nilikuwa nahitaji waandishi wa habari wote, media zote na watu wote wanisapoti na wanitie nguvu kama walivyonitia nguvu kipindi na nafanya kazi yangu ya production na kuproduce, na wanitie nguvu katika kazi yangu ya sanaa ya kuimba. Sasa wanisupport kwenye kila hatua yangu na kila ninachokifanya. Nadhani bila waandishi wa habari, bila media, bila social media zote hizi, bila kufanya, bila nyinyi nadhani sitofika popote. Nadhani ushirikiano wenu muhimu. Ningependa isiwe leo tu tumekutana hapa, kesho na kesho kutwa iwe muendelezo, sababu kijana wenu na mengi nimejipanga nayo kwenye mwaka huu 2020 mpaka nimeamua kusaini na kampuni kama Lycos. Na maana kuna mengi nimeandaa mazuri kwa ajili yenu, so nahitaji kampani yenu, nahitaji msaada wenu nipush mpaka nitapofika katika vitu vyangu vyote, na maana katika production mpaka kuimba. Kwa sasa hivi mimi ni mwana Lycos for life.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.